Kwa sababu nimepewa nafasi ya kusemea hili, nami kwa sababu ninahusika kwenye hicho kitengo. Ninataka tu niliweke vizuri kwamba ameweza kusema mtumishi ni tamasha la waimbaji. Haleluya. Labda hili litakuwa tofauti kidogo, halitakuwa tamasha la waimbaji, itakuwa ni ibada maalum ya watu wote katika kusifu na kuabudu. Kwa hiyo itakuwa ibada sio waimbaji, ila sasa tutaongozwa na waimbaji, alafu watatupeleka sisi kwenda kumwabudu Mungu na kumsifu. Haleluya, haleluya. Huwa mnaona kipindi hapa tunaenda kusifu na kuabudu. Sasa tutakuwa tuna hiyo nafasi itakuwa ipo hivyo tu. Tutakuwa na masaa mengi kwa ajili ya kusifu na kuabudu, japo tuna muda wa masaa mawili kwa ajili ya waimbaji binafsi ambapo wataimba. Nafikiri pia ambapo tumetoa mwaliko kwa watu binafsi na kwaya mbalimbali, lakini lengo kuu ni kumwabudu Mungu na kumsifu kwa viwango vya juu. Kwa hiyo kwenye matangazo yetu tumeandika ibada maalum. Ibada maalum ni ibada ambapo pengine hujawahi kuifanya, ikawa hujawahi kuiona. Kwa hiyo hiyo siku itakuwa ni tofauti sana kwa ajili ya ibada hiyo ya kusifu na kuabudu. Amen. Kwenye kusifu kuna vitu ambavyo vinatokea ambapo tutaviona. Mungu anaketi katika sifa na anaposhuka maana yake ameshuka mwenyewe. Basi kama kuna watu ambao watakuwa na changamoto, pengine wanapitia katika nyakati mbalimbali ngumu, pengine wagonjwa, pengine watu ambao wana udhaifu fulani, Mungu akishuka ameshuka. Kuna watu wataponywa siku hiyo, kuna watu watabarikiwa, watainuliwa siku hiyo katika ibada hiyo ya kusifu na kuabudu. Nisikia mimi tena, ni jambo zuri sana la baraka. Ibada hizi huwa hatuzifanyi kwa kiwango, lakini safari hii tutaanza kuifanya kwa kiwango kikubwa sana.